Moja kati ya hit song ambayo mwaka jana ilitrend sana 2019 ni Uno ya Harmonize, na moja kati ya wasanii ambao ndani yake walitajwa majina yao, lakini bado aliendelea kutrend kulingana na nyimbo ile H Baba. Kwa watu ambao, kwa watoto wa 2000 pengine wanaweza kawa hivyo, watoto wa 2000 watakuwa wananielewa bado, si ndio?
Bado
Bado wanaelewa. Wale wa nyuma zaidi pengine wakawa wasielewe H Baba ni nani. Mambo vipi?
poa poa, mambo.
Heri ya mwaka mpya.
Namshukuru Mungu.
Style yako ni kwa sijaona size na kuzingatia. Inaitwaje?
Hii ndio Mwanza Mwanza sasa. Yaani ukisikia watu wanakuambia Mwanza Mwanza ndio hii.
Okay. Mwaka jana tulikuona baada ya nyimbo ya Uno ya Harmonize. Tuambie 2020 H Baba anatuletea nini?
H Baba 2020 2020 anarudi. Mimi mwenyewe nilijiwekea mipango, mimi tokea 2015 nilipumzika. Niliamua kupumzika kwa sababu ya kulea wanangu kifamilia zaidi na majukumu mapya pia. Alafu ndo nirudi kwenye majukumu ya muziki. Kwa miaka 5 imeisha, namshukuru Mungu. Hata kabla mimi sijaanza harakati zangu za kurudi tayari watu waishanirudisha wenyewe. Mabadiliko yapo ya muziki, lakini H Baba hayupo. Yaani mabadiliko ni makubwa sana kwenye hili game, ila H Baba hajazaliwa na hayupo, ndio tatizo. Kwa hiyo hata mtu akitaka kujitahidi sana kujifananisha na H Baba hataweza, kwa sababu H Baba ni special order kabisa. Mimi nachoweza kusema kitu kimoja, kuna wasanii wanasema sijui wameitangaza nchi, lakini nataka tu leo niwafafanulie watu. Unajua ukubwa wa muziki ni upeo, sio kuzungumza zungumza tu. Wasanii wamejitangaza wao, hawajatangaza nchi. Yaani hakuna msanii kaisha simama kusema mimi nimeitangaza nchi. Kajitangaza yeye, sio nchi. Kuna msanii gani alishaalikwa akafika akapiga wimbo wa taifa? Sasa unasemaje unatangaza nchi?
Na wakati tunafika hapo naimba nyimbo yako.
Kwa hiyo wao wanajiongeza, piga ngoma zako katikati ya muziki, piga ngoma taifa ili watu wajue huyu anatokea nchi fulani. Sasa wewe unaimba, una perform nyimbo zako 10 zote afu unamaliza asanteni sana, unaondoka unasema nimetangaza nchi. Umejitangaza wewe, sio nchi. Unaelewa maana kutangaza nchi wewe? Ni shughuli.
H Baba muda.